Asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amen. Tunafanya mdahalo, hakuna upande wa kupinga. Tunafanya mdahalo kwa ajili ya kufanya kuweza kuweka uelewa kwa habari ya neno la Mungu, na kila mmoja atakuwa na muda mzuri wa kuchangia. Kwa hiyo hata kama una Biblia, tunatembea kwenye kitabu cha Mwanzo ile 39 ile, ukiangalia pale kuna mambo tutayaangalia. Sasa tunaenda kuangalia. Bwana asifiwe. Au washirika wa RUFITA tunao mdahalo ambao kumekuwa na mambo mengi pia kwenye Biblia au hususan kitabu cha Mwanzo. Kunakuwa na mambo mengi, lakini kabla tujaangalia, ninao wageni wangu siku hii ya leo. Kila mmoja ataweza kujitambulisha majina yake. Wageni wangu ambao tunao siku hii ya leo, mkono wangu wa kulia yuko hapa brother anaitwa, unaweza kujitambulisha majina yako kwa dakika moja, wageni ambao tulionao.
Kwa majina naitwa Steven Mbuze, ni mjumbe.
Yeah. Karibu pia mgeni wetu mwingine, karibu kwa dakika moja.
Naitwa Kevin Kamonongo, ni mwanatheolojia.
Karibu mwanatheolojia Kamonongo. Karibu brother pia.
Kwa majina naitwa Joshua Ilenge, ni mjumbe.
Karibu pia nao wajumbe kutoka mahali sehemu tofauti tofauti. Kamonongo ni mtu wa theolojia, lakini wajumbe wengine hawa kutoka kwenye idara za vijana na maandiko. Kwa tunakuwa tunatamani tuzungumzie baadhi ya mambo. Unajua leo tumekuwa tukisoma kwenye habari za kitabu cha Mwanzo. Kuna mtu anaitwa Yusufu. Maisha ya Yusufu, kuna aina fulani ya maisha alikuwa akiishi nayo, lakini brother yule alikuwa na changamoto na ndugu zake, alifikia hatua mpaka wakamuuza wakamchukia. Hivi sababu ni nini kilichopelekea mpaka Yusufu akawa na changamoto, kukawa na conflict between yeye na ndugu zake? Mwanatheolojia unaweza kutusaidia hili, changamoto ilikuwa ni nini? Sababu nafikia hatua mpaka ndugu zako wanakuuza, yani watu wa baba mmoja mama mmoja nafikia hatua wanakuuza. Hii ilikuwa shida ni nini? Labda kama hapo hapo kiwa tumekaa.
Mimi nikirejea kwenye maandiko katika kitabu kile cha 37, Mwanzo 37, tunamwona Yusufu alikuwa anaota.
Yeah.
Sasa akiota alikuwa anawaambia wale ndugu zake yale mambo aliyoota.
Yeah.
Na tukifuatilia moja ya ndoto zake anasema ameona mganda mmoja unamuinamia yeye, na wale ndugu zake hawakuwa wameelewa, lakini baba yake anamwambia, kwa hiyo Yusufu, unaonekana kama wewe utakuja kututawala. Kwa kuwa anaonekana ana kitu cha ziada, ndugu zake wanaonekana kumchukia.
Kwa hiyo kilichopelekea ugomvi au kutokuelewana na ndugu zake ni kile alichokuwa anakiona. Ni sahihi Mbuze? Alichokuwa anakiona ndio kilipelekea kuwa na ugomvi kati ya yeye na ndugu zake.
Mi nadhani sambamba na hilo ya kwamba jamaa yetu alikuwa hana uwezo wa kutunza siri, au kwa lugha ya kisasa tukasema kwamba friji yake ilikuwa haligandishi.
Friji yake, subiri tuishie kwanza hapo. Friji yake ilikuwa igandisha, una maana gani?
Na tunajua friji kama imeishiwa gesi, hata kama ukiweka maji hayawezi yakawa ya baridi, hayawezi yakaganda. Kwa hiyo maana yake mtu ambaye friji lake haligandishi, maana yake hana kibiongo, anakuwa hana uwezo wa kutunza yale mambo yake.
Wanaume huwa kuna kauli tunazungumzaga, mtu ambaye hana siri anakuwa hana haka. Yaani mtu ambaye hana haka.
Kibiongo.
Yusua, unazungumzia nini kilichompelekea Yusufu akakosa kuwa na uhusiano mzuri na ndugu zake mpaka nafikia hatua anamuuza? Maana hata kumuua ingewezekana kumuua. Ni sababu ni nini? Unasema friji alikuwa haigandishi. Unazungumziaje hiki kitu baba?
Nikiwa sambamba na kaka hapa, tunaposema kwamba friji ya Yusufu lilikuwa haligandishi, tukirejea Mwanzo sura ya 37 mstari wa 2, unaona pale kwamba alikuwa akienda machungani na ndugu zake, lakini alikuwa akimwambia baba yake habari mbaya za ndugu zake. Kwa hiyo tunaona kabisa Yusufu kwamba alikuwa hawezi kukaa na siri. Anatokea kule machungani akiwa na rafiki na kaka zake, moja kwa moja alikuwa akimletea baba yake. Kwa hiyo baba yake ikatokea kumpenda yeye na ndugu zake wakamchukia kwa sababu baba yake alimpenda sana Yusufu.
Subiri.
Alikuwa wakienda machungani, kuna taarifa anazipeleka mbaya kwa baba yake kwa kutoa kwa ndugu zake. Hii ilitengeneza, hebu tumsikilize mama. Hii inaweza ikatengeneza chuki kati ya mtoto na baba, akiwepo mtoto mwingine ambaye anatoa taarifa za ndugu zake analeta. Hii inaweza ikatengeneza chuki, mama.
Ya, hiyo inawezekana. Nikirejea kwa wajumbe waliopita, hiyo huwa ni changamoto hata katika maisha yetu ya kawaida na jamii inayotuzunguka. Kwa mfano, katika familia unaweza ukajikuta ni wachache wanaofahamu au wanaomjua Mungu, lakini walio wengi unajikuta hawamjui Mungu. Sasa kati ya wale wanaofahamu Mungu, wanapoona wale ambao hawamjui Mungu wanaenda tofauti, lazima kama ni kijana, kama ni mtoto atamwambia mzazi. Sasa unajikuta katika ile familia, kwa sababu yule anaenda kinyume, kwa sababu yule anatoa siri za wale ndugu zake, lazima atachukiwa.
Kamonongo, una watoto nyumbani pale, watoto wapo wengi, akatokea mmoja, je, na wewe akatokea labda Eli analeta taarifa za kina Brighton kinyume huku, inaweza ikatokea kwako na ukawa unampenda Brighton, ukawa unampenda Eli kuliko mwingine.
Hii iko wazi, hii iko wazi ndugu mshereheshaji. Yaani mtu yote anayekuletea taarifa utampenda zaidi kuliko yule akuletea taarifa.
Sasa kipi kifanyike kwa pia tunaweza tukaona changamoto ilikuwa kwa Yusufu, pia changamoto pia ilikuwa kwa baba, kwa mzee Yakobo. Nawe pia ni baba, unaweza ukazungumziaje kwa wazazi ambao leo wana vijana anapokea taarifa na kuwa na upande mmoja tu anaupenda, na kama baba nao unaweza ukalizungumziaje hiki?
Ni busara itumike. Unapokuwa unapokea taarifa kutoka kwa mtoto mmoja pendwa, unatakiwa usioneshe, umulinde yule aliyekuletea taarifa. Ndicho ninachoweza kushauri kwamba wewe kama mzazi unaletewa taarifa kutoka kwa mtoto pendwa, unatakiwa utengeneze mfumo wa kumlinda yule mtoto ili asichukiwe na wale ndugu zake.
Asante. Basi tumesema friji ya Yusufu ilikuwa igandishi. Lakini tunakaa tu upande wa Yusufu. Ukiangalia Yusufu alikuwa anapeleka taarifa kwa baba ambaye ni mzee Yakobo. Hawa ndugu zake ilikuwaje wakajua kwamba Yusufu kapeleka taarifa kwa baba? Baba pia naye alikuwa na changamoto, friji ilikuwa igandishi.
Mimi nadhani vya kurithi huwa vinazidi. Vya kurithi vinazidi.
Vya kurithi huwa vinazidi. Maana yake Yusufu alirithi, akazidi.
Alirithi.
Unazungumziaje nini kwa wazazi wa leo? Wewe ndo baba sasa kwenye familia, unapokea taarifa kutoka kwa mtoto mmoja. Unaweza kuzungumzia nini kwa kizazi cha leo, baba anapopokea taarifa au wazazi wanapopokea taarifa kutoka kwa mtoto mmoja?
Hapo mimi ninachoweza kusema kwa wazazi, nadhani tusiweke mipaka. Ukishaweka mipaka, maana yake unatengeneza migogoro baina ya mtoto na mtoto. Lakini pale unapogundua kwamba huyu mtoto ninampenda kuliko watoto wengine, hakikisha, kwa sababu kuna msemo unasema kwamba umwagilie zote hujui itakayoota ni ipi. Kwa hiyo unatakiwa kuzimwagilia zote, mwisho wa siku zikishakuwa pamoja.
Asante, asante. Umwagilie zote hujui itakayokuwa ni ipi. Asante. Licha ya changamoto ya Yusufu kuwa friji haligandishi, lakini unaona kuna kitu bado alikuwa na kibali kwa Mungu. Unajua hiki kitu ni cha ajabu, bado alikuwa na kibali kwa Mungu na wanadamu. Joshua, hivi ni kitu gani kilichosababisha licha jamaa hatunzi siri, amepata maono lakini hayatunzi, anamwaga tu siri? Ni kitu gani kilichotengeneza Yusufu akawa bado akaendelea kuwa na kibali kwa Mungu pamoja na wanadamu? Biblia inazungumza hivi. Ni kitu gani kilichosababisha hasa?
Kwa upande wangu nahisi kilichosababisha Yusufu akawa na kibali mbele machoni pa Mungu pamoja na wanadamu ni zile baraka ambazo Ibrahimu alibarikiwa, aliambiwa atabarikiwa yeye pamoja Uzao wake.
na uzao wake.
Kwa tukija tukaangalia pale, tunaangalia kutoka kwa Ibrahimu, baraka zilikuja zikapita kwa Isaka. Lakini pia zikatoka kwa Isaka zikaja zikapita kwa Yakobo. Na hizi kwenye kizazi cha Yakobo, cha Yakobo, Na hizi kwenye kizazi cha Yakobo, Yusufu ndo alikuwa ameteuliwa baraka zipite kwake. Ndio maana akawa akakubalika machoni pa wanadamu pamoja na
Asante. Baraka za Mungu kutoka, asante kwa kitu kikubwa. Baraka za Mungu kutoka kwa Ibrahimu, inaenda Isaka, inakuja Yakobo, sasa anachaguliwa Yusufu. Lakini Yusufu alikuwa ni mdogo kama unongo mwanatheolojia. Yusufu alikuwa ni mtoto wa 11, nafikiri mtoto wa 11. Inakuwaje, kwa nini asiwe wa kwanza huyu?
Kwa nini asiwe wa kwanza? Mimi nafikiri Niungane na mjumbe aliyepita kwamba baraka zile alizoahidiwa baba yake Ibrahimu aliyechaguliwa kuzikamilisha ni Yusufu. Na tunasema hakuna taifa la Mungu Israeli kama hakuna Yusufu. Kwa hiyo kwa nini awe Yusufu mtoto wa mwisho na asiwe mtoto wa kwanza? Hapo inatakiwa kutafakari zaidi. Sina, labda wajumbe wenzangu watanisaidia.
Nikukatishe, hakuna Israeli pasipo Yusufu. Ukiwa na maana gani hii?
Ya tukifuatilia sasa namna taifa la Mungu linavyokuja kuzaliwa ni kwa sababu ya Yusufu kuwepo. Yaani tunaweza kusema yale yote yaliyokuwa yanatendeka pale, lengo kubwa ni kulitafuta. Mungu anataka jitafutie taifa takatifu Israeli. Ndio maana nasema hakuna Yusufu, hakuna taifa takatifu la Mungu.
Hakuna, asante, hakuna Yusufu. Nafikiri mtazamaji na unayetusikiliza sasa hivi unaweza ukapata kitu. Hakuna taifa la Israeli pasipo Yusufu. Maana yake akiwa na maana, baada ya Wanaisraeli kwenda Misri ndio walienda kwa njia ya Yusufu. Maana yake kule ndio taifa likaanza kuitwa Israeli. Maana yake huko nyuma walikuwa wanaitwa Wayahudi, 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 wanaanza kuitwa Israeli wakiwa huko. Lakini tunaona Yusufu anauzwa sasa, anaenda kuwa mtumwa kwenye nyumba ya Potifa. Anafika kule anakutana na mke wa Potifa, bosi, mke wa bosi, mke wa Potifa bosi. Lakini anafika pale mke wa Potifa anampenda, umeona, anampenda, anataka kuwa na uhusiano naye. Leo kwa jamii yetu ya leo, hata kama ukipendwa na mama mwenye nyumba tu ni ngumu kuchomoka hapo. Hebu tunaweza tukajadili hapo, Maflola, ni kitu gani kilichomtengenezea Yusufu? Yuko ugenini, hayupo baba, yupo mama, lakini anamshinda mke wa bosi. Lakini leo vijana wa leo hata mama mwenye nyumba tu hawatoboi. Kipi kilichomfanya mke wa Yusufu akashinda hii kitu?
Ya, nishukuru. Moja kwa moja nitarejea hapo kulingana na mjumbe aliyepita, lakini hapo nitatoa wazo moja kwamba kitu cha kwanza, mtu yeyote anayemjua Mungu hawezi kukubaliana na dhambi. Kwa hiyo kilichomsaidia Yusufu ni kwa sababu alikuwa anamjua Mungu.
Sikiliza mama, Yusufu alikuwa anamjua Mungu. Kuna mtu ndani ya Biblia anaitwa Daudi. Jamaa alikuwa anamjua Mungu. Na kuna wakati alikuwa ili aende akapigane, lazima akae amuulize Mungu. Anamuuliza Mungu niende, Mungu anamwambia usiende. Mungu niende nipite huko, anamwambia. Alikuwa anamjua Mungu. Lakini siku moja alikuwa anaoga, kitendo cha kuoga tu akamwona mke wa askari wake ambaye anaitwa Uria. Akamwona mama yuko vizuri kwa leo unaweza kusema mama alikuwa piskali. Yani alipomwona kwa leo, kwa msemo leo anasema alikuwa piskali, akaona hii ngoma siachi. Akalala naye, hatimaye akamuua yule mwanajeshi. Lakini Daudi alikuwa anamjua Mungu. Sasa Daudi alikuwa anamjua Mungu, Yusufu alikuwa anamjua Mungu. Kipi kilichomtengenezea Yusufu? Kama unaona unataka kujibu hapo.
Mimi nadhani viwango vya kumjua Mungu vinatofautiana mtu mpaka mtu. Na inafika para tunaweza kuchunguza tukasema hata nguvu za Mungu hazina ukomo. Lakini nguvu za Mungu mimi naweza kusema zina ukomo kutegemeana na mtu anamwonaje Mungu. Mtu anayemfahamu Mungu kwa ukubwa, nguvu za Mungu hazina ukomo, na mtu anayemfahamu Mungu kwa kidogo, nguvu za Mungu zina ukomo. Sasa kiwango cha kumjua Mungu Yusufu ni kikubwa, na Yusufu anajua bila yeye taifa la Mungu halipo. Kwa hiyo anajikinga, anajiepusha na namna yoyote ya kumkosea Mungu.
Yusufu anajikinga, anajiepusha kwa sababu anajua bila yeye hakuna taifa la Joshua. Tunaweza kutuambia kwa kifupi ni kitu gani kilichomsababisha Yusufu anashinda dhambi? Leo ni changamoto. Tumekuwa unasikia tuna mimba, watu vijana wa kanisani, mara kaanguka kaoa. Yusufu yuko ugenini, hatimaye paka anamshinda mke wa Potifa. Unajua mke wa Potifa tunamzungumzia leo, tunamzungumzia waziri mkuu, tunamzungumzia Mama Majaliwa leo, anamshinda. Sasa hebu ni kitu gani? Na haina maana kwamba Yusufu hakuwa mzima, alikuwa vizuri, maana alipewa mke na Farao na akapata watoto akazaa, mpaka Yakobo anafika anambarikia yule mtoto. Ni kitu gani kilichompatia ushindi? Anamshinda mama, anakimbia, na ndani wako wawili tu, hakuna mtu anayewaona.
Kwa mimi nadhani kwamba Yusufu alitambua kwamba anamtumikia Mungu. Na naweza nikasema kwamba alikuwa na hofu ya Mungu. Na alijua kwamba Mungu yuko juu yake. Kwa sababu tunakuja tunaangalia wakati kipindi kile yuko gerezani, wale watumishi wawili wa Farao wanaota ndoto. Wakati wanatafuta mtu wa kuwatafasiria, Yusufu aliwauliza, je, kazi ya kufasiri si kazi ya Mungu? Na yeye akaja akawafasiria. Kwa hiyo anajua kabisa Mungu yu ndani yake. Kwa hiyo ana hofu ya Mungu aliye ndani yake.
Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu aliye ndani yake. Mbuzi umekutana na kijana wa leo, utamwambia nini kuhusiana ushindi wa Yusufu Na kuhusianisha na maisha yetu ya sasa hivi.
Mimi kwanza ninachokiona hapa, ninachojifunza kwa Yusufu, licha ya kwamba Roho wa Mungu alikuwa amekaa ndani yake, lakini huyu jamaa alitambua mipaka. Alitambua kwamba tukiangalia kwamba yule Potifa wakati anampa nafasi aliyokuwa nayo, alimwambia kwamba vitu vyote
Ya, ile 39, ile 39:5 pale anampa mipaka ya.
Anamwekea mipaka na anamwambia vitu vyote unaweza ukagusa, lakini si mke wangu.
Mke wangu. Yeah.
Kwa manake hapa Yusufu moja kwa moja alitambua na alitambua kuheshimu mipaka iliyopo, lakini pia alitambua ya kwamba ili kuishinda dhambi ya uzinzi, dhambi ya uzinzi ndugu yangu haishindwi kwa kuikemea. Yaani huwezi ukamwona mwanamke mbele yako kama Yusufu alivyokuwa ukaanza kusema shingo shingo.
Subiri kwanza, pause hapo. Dhambi ya uzinzi haishindi kwa kukemea. Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana kwamba tunaona baada ya Yusufu kuwa amebananishwa kwenye 18, alichokifanya hakujali, alikimbia ile dhambi. Maanake angeendelea kukaa pale kulingana na ule ushawishi wa yule mwanamke, ni lazima tu.
Maana yake ukiwa na maana unawaambia vijana wa leo, hata kama mtu ana nafasi gani, ni mzuri na wa namna gani, njia pekee ya kushinda dhambi ya uzinzi sio kukemea, toka pepo, kimbia, ikimbie. Yaani sasa na ile anasema zikimbie tamaa za ujanani, ukiwa na maana hiyo. Asante. Tulikuwa na wachangiaji mbalimbali, tumezungumzia, tumeona Yusufu namna alitokea nyumbani, lakini pia anapata kibali kwa Mungu. Kamononga amezungumzia bali kama tulikuwa ukitembea pamoja naye, amezungumzia bali ya wazazi kutokuwa upande mmoja. Unajua changamoto leo wazazi wanakuwa akipokea tu taarifa kutoka kwa mtoto mmoja basi anahamishia upendo huko, lakini pia akipokea tele hata zile siri za watoto hazifichi. Kwa maana yake inaonyesha mzazi ambaye unatutazama na kutusikiliza sasa hivi, unaweza pia mtoto akikuletea taarifa, hebu ipokee, alafu pia usimwage, usionyeshe uko upande gani. Ukionyesha upande gani utasababisha pia chuki kwa yule mtoto ambaye anayekuletea zile siri. Lakini pia tumeona kwamba Yusufu yuko ugenini, yuko utumwani, yuko mahali mbali ambapo baba yake hayupo, lakini anatambua, Kamononga anazungumzia na mwanatheolojia anazungumzia kwamba alikuwa na viwango vikubwa ya kumjua Mungu. Sasa kitu kikubwa kijana wa leo unayetusikiliza na kututazama, tunaweza kupata picha kwa Yusufu ya kwamba tukatambua sisi. Kuna mtu amezungumzia kwamba Yusufu alikuwa, pasipo Yusufu hakuna Israeli. Maana yake kwamba pasipo wewe, yani pasipo wewe hakuna mafanikio. Maana yake mbele unapaswa utambue mafanikio yaliyoko mbele, na yale mafanikio yaliyoko mbele yanakutegemea wewe, na ili wewe ufikie yale mafanikio unapaswa kuwa na uhusiano na Mungu. Nafikiri hiki ndicho ambacho Yusufu alichokiona, ndio mpaka leo tuna Israeli ya nguvu. Tulikuwa na wachangiaji wetu leo. Aliyekuwa akikuendeshea mdahalo huu naitwa Sadoki Azori. Nimeendesha na watumishi wa Mungu hawa kwa kusema Mungu awabariki sana. Tukutane tena wiki ijayo. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Usiache pia kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @VijanaWaBibilia Facebook na Instagram @VijanaWaBibilia. Mungu awabariki sana.